Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye imempendeza tena kunipa kibali nione siku ya leo, niifikie saa hii ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo, ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwezesha kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ungali hai. Mimi na wewe sio kwamba tumetumia ujanja au sio kwamba tulikuwa waadilifu watakatifu kuwazidi wale wengine ambao wamebadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Kuna watoto, kuna watoto wachanga, kuna wakubwa, kuna wazee, kuna vijana ambao katika muda na saa hii wameshabadilisha majina yao. Sio kwamba wamekuwa wametenda uovu kutuzidi, lakini tujue kama ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo ni siku ya mwisho wa mwezi, ni tarehe 30 za mwezi wa sita. Tutaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake, kwa kutulinda huyu mwezi wote tukikuwa pamoja nasi. Ni wengi walitamani kufika tarehe 30 lakini hakuwezekana. Lakini kabla ya kuendelea, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe kibali kamili, ili Mungu aanze pamoja nasi na aendeleshe pamoja nasi. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako. Ninakushukuru Baba kwa ulinzi wako na wema wako. Asante kwa kibali hiki. Asante na kutufikisha katika tarehe 30 za mwezi wa sita. Bwana, tumeona sio kwamba tuliwazidi wote ambao katika mwezi mzima wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu, au ni mambo mengi ameweza kuwapata, lakini ni kwa neema zote, ni kwa fadhili zako. Basi mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante kwa kuwa tungali hai. Ndio maana ninanyenyekea mbele zako Bwana Yesu, naanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu, nikiomba uweze kunirehemu na kunitakasa na kunisafisha. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya uso wako Bwana, kwa ajili ya huduma hii uliyonikabidhi, siweze bila wewe. Naomba peleleza moyo wangu, uangalie, inawezekana nimeukosea kwa kutayajibika au kuwahudumia kama vile umekusudia niwahudumie watoto wako wa kiume na kike. Naomba fua moyo wangu, utakase, usafishe. Hivyo hivyo naisha ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, unatoa harufu ya dhambi. Nifinyange, niponde, nikanyage, ili unipe moyo kama moyo wako Yesu. Takasa moyo wangu, ufue kama vile mfuaji anavyofua nguo nyeupe na kuhakikisha kama imekuwa nyeupe. Nifue, nifinyange mahala ambapo sikuweza kutimiza, nimekwibia muda au nimefikiria vibaya, nimewaza vibaya. Naomba ukanioshe na unitakase, unisafishe. Asante Bwana Yesu, asante kwa utakaso wa damu yako, asante kwa rehema yako, asante kwa kunipa kibali kamili. Nikubalie nikuletee watoto wako tena wa kiume na kike kutoka katika pande nne za dunia, wanaojinyenyekesha chini ya msalaba wake wakiomba rehema, wanaojua na kutafakari uwezo wa damu yako Yesu Mesia. Ninaomba umurehemu, muoshe mmoja baada ya mwingine. Haweza kajificha mbele ya uso wako. Anaomba murehemu, murehemu Bwana, ili maombi yake asikuwe kelele, isikuwe sababu ya kuzuia kusikilizwa kwa maombi yake, mahitaji yake. Basi naojinyenyekesha na kusema umhurumie, anaomba toba na msamaha, ukamurehemu na umupe kibali kamili. Asante Bwana Yesu.
Asante e Mungu wetu unaotawala, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante kwa uwema wako. Basi niko mahali hapa siyo kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na ndio maana ninaomba nijaze neno la maarifa, nijaze hekima, shika na pande yangu. Naomba nisiseme, lakini we useme ndani yangu. Chukua nafasi yangu, nyunyuzia midomo yangu, uyaweke maneno yako, unipe nisiongeze au nisipunguze. Nipe niseme kama vile umekusudia niseme siku ya leo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako e Mungu. Tanda neema juu yangu, achilia mwanga na nuru ikanifunike. Achilia Roho wako mwaminifu akashuke kama njiwa katika muda na saa hii, akashuke kama njiwa kwa ajili ya huduma yako. Tuma malaika wako wazunguruke maeneo haya. Fungua basi moyo wa msikilizaji wangu, aweze neno la leo iweze kumutia imuletee faraja, imutie nguvu tena katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Imutie nguvu na imuinue, imupe kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Bwana, ninafunga nguvu zote za ule mwovu shetani. Ibilisi akanisikie muda na saa hii na utawala wake wote. Hana mamlaka juu rika sako roko sirikaka rakatakoroko tirekisirika sako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Naamini kwamba Baba, asante kwa muda huyu, ni muda wako, ni muda wa utukufu na sifa zako. Basi nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Basi tunaofia katika hii tarehe 30. Tarehe 30 mwezi wa 6. Mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kwa wale walio kwenye grupe, na ndiyo aliyoendelesha katika neno aliyoitia kusema kwamba tumtamani Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu mwenyewe Yesu alimuahidi aliposema kwamba siku za mwisho nitamumimina Roho wangu juu ya vijana wote wa kiume na kike, wataona maonyo na wazee wenu wataona ndoto. Mtumishi wa Mungu alisema, na katika neno hilo alianza kusema kwamba Mungu anaahidi kurudisha miaka iliyoliwa na nzige, miaka yako ambayo imeliwa au na tomato atairudisha. Atarudisha afya yako umeteseka, mtoto wa Mungu. Uchumi wako ambao uliondolewa, ambao unaitwa mutasa, atakufuta machozi, atakurudishia furaha. Umeshinda, umeuma mwezi, ulikuwa mgonjwa, unalala kitandani, lakini Mungu anakuahidia ukutoa mahali ulipo, anakuahidia ukugusa, anakuahidia ukurudisha yale ambayo umeyapoteza. Haijalisha uone njia, uone mlango, lakini mtegemee Mwenyezi Mungu. Na mtumishi wa Mungu Jesca aliendelea kusema kwamba tunamtamani huyu Roho Mtakatifu, Roho mwaminifu, Roho wa Mungu, kiongozi wa ukweli, aweze kutuongoza kama maandiko yasemavyo katika Warumi sura wa Roma sura ya 8 mstari wa 14, waongozwaye na Roho Mtakatifu ndiyo watoto wa Mungu. Maana yake ndipo tutajua matakwa ya Mwenyezi Mungu, ndipo tutajua yale Mungu anataka tufanye, ndipo tutajua wema na mabaya. Tukuwe na kiu cha kuwa na Roho Mtakatifu, cha kumtamani huyo Roho wa Mungu, Roho mwaminifu, kiongozi wa ukweli, mshauri wa ukweli. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini nami katika siku ya leo, leo ni tarehe 30 mwezi wa 6, twende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na neno itakapoweza kutuongoza inatoa katika kitabu kile cha Zaburi 103.
Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Nafsi yangu natamani kusema asante kwa siku ya leo. Sijui na wewe unasemaje katika siku ya leo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Basi nami ninaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema sala kuu ya shukurani. E nafsi yangu, umusifu Mwenyezi Mungu. Nafsi yangu yote ilisifu jina lake takatifu. E nafsi yangu, umusifu Mwenyezi Mungu, usisahau kamwe wema wake wote. Ndiye anayenisamehe uovu wangu wote na kuniponya magonjwa yote. Ndiye aniokoaye kutoka kifo na kunijalia rehema na fadhili zake. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la leo inakuja kutusaidia kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ni jambo ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunapoanza tarehe 1 na kufikia siku ya leo, sio kwa ujanja tumetumia, sio fedha ningeweza kutumia, sio akili ningeweza kuitumia ili niweze kuifikia hii tarehe 30. Lakini mimi kwa upande wangu ninaamini ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini naamini kwamba na kwa wewe na kwako ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Haungetumia ujanja wowote, kwa kuwa Mungu ana uwezo kwa kila kitu kilio mbinguni na duniani. Akiitoa pumzi ndani ya binadamu na binadamu anatoweka. Akipuliza pumzi na binadamu anaishi. Inawezekana katika mwezi huu umepitia katika changamoto, lakini umepigana na vita kubwa. Inawezekana ni vita za kiroho, umepitia changamoto ya magonjwa, umepitia katika vilio, umepitia katika vita kazini, katika usimamizi wako, katika huduma mbalimbali ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini ndiyo maana leo ninakwambia jipe moyo. Ni kwa neema tu tumefikia siku ya leo. Haijalishi umepita katika changamoto hizo, lakini tusisahau maandiko matakatifu katika waraka wa kwanza wa Tesalonike ile sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Nilisema neno lile ukalifunge moyoni. Furaheni daima na salini kila mara. Tunaitiwa kuwa katika maombi kila mara bila kuchoka, katika hali ngumu, katika changamoto. Tumutegemee Mwenyezi Mungu na tujipe moyo kama tuna Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana tunajipa moyo ndani yake, tuna matumaini na neno lake. Basi mtoto wa Mungu, tukijua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, twende kumshukuru. Tunasikia neno la Mungu linasema kwamba e nafsi yangu msifu Mwenyezi Mungu, nafsi yangu yote ilisifu jina lake takatifu. Maana jina la Mwenyezi Mungu ni ngome letu. Mungu anastahili kupokea sifa zote bila kupunguza. Yeye kwa kuwa ni mwaminifu, tunamsifu kwa fadhili zake, kwa huruma yake, kwa rehema yake, kwa ulinzi wake. Zaburi ya 4 sura ya 4. Kulala kuamuka ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Tunalala usingizi na kuamuka, sio ujanja tunatumia. Tunalala kama mauti, baba, kaka, kijana, lakini anaotushika ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anatulinda. Kuna ambao wanalala tunawajua, tunawafahamu, tumewasikia, lakini hawaamuke.
Wanawakuta wakikuwa mauti ndani ya kitanda. Najua huu ni ukweli, na ndio maana kwa nini usimshukuru Mwenyezi Mungu? Amekulinda kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 30. Ungana na msema asante. Na inawezekana amekuongezea siku za kutengeneza maisha yako. Angalia hali uko nayo. Inawezekana ulikuwa unaishi maisha ya yasiyompendeza, maisha ya uovu, maisha ya aibu mbele za Mwenyezi Mungu. Ungali katika mwezi umeishi, ungali katika hali ya uzinzi, ungali katika hali ya wizi, hali ya jaruzi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa madhehebu wa kanisa, ubaguzi wa mikoa wa nchi. Lakini leo ninakutuma, umepewa muda tena. Furaheni kwa kuwa umeongezewa siku, umeongezewa muda, naweza utengeneza maisha yako. Ungali unaishi. Mimi na wewe tuko wasafiri. Tulisikia jana hapa duniani kuna makao ya kudumu yetu. Hii kimwili nilisema na leo ninasema maumbile yataoza. Na niendelee kutafakari kila mara ninasema, mtoto wa Mungu, tafakari juu ya siku yako ya mwisho na utaogopa dhambi. Ukitafakari siku kwa siku juu ya siku yako ya mwisho, utaiogopa dhambi na utamupa nafasi Mwenyezi Mungu, na utajua muda wote ni wa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Lakini leo umemwibia muda. Leo unasema niko busy, niko busy, busy na dunia, lakini hakuna muda tena ukala na kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Hakuna muda tena ukala katika sababu na kumwabudu Mungu aliyokuumba. Jana nilisema ukiona unafanya kazi ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Nilisema kama mguu unauma, tumbo ikiuma, kichwa ikiuma, miguu ikiuma, hautaweza kufanya kazi hiyo. Hautaweza usema niko busy. Ukienda hospitalini, wende ukaangalie kwenye maodi wengine anajaa walio wagonjwa wasiojitikisa, na utaweza kuamini na kusema Mungu wetu ni mwaminifu na stahili sifa na utukufu na heshima. Sio kwamba mimi niko na wazidi hawa wako wanapumulia kwenye mipira, sio kwamba niko na wazidi hawa ambao wameisha badilisha majina yao kuitwa marehemu, lakini ni kwa neema na fadhili zako umenilinda tena nikuheshimu, umenipa nafasi tena nibadilike, niache utama, niache uzinzi, niache ubinafsi, niache uongo, nijitenge na vikundi vya wizi. Utafuta jina lako lini katika vikundi vya wizi? Utafuta jina lako lini katika vikundi vya washirikina? Unaona ni kawaida, unaona unaendelea, lakini unakaa ukikaa kwenye mkaa. Ingekuwa heri leo na kuita Kristo, badilisha maisha yako, ungane nami twende kumsifu Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu wetu anaishi, Mungu wetu anautawala, Mungu aliyokaa katika utukufu. Tuna Mungu mbinguni. Inawezekana mwezi umetegemea mizizi, inawezekana uliomba ukaona kuna mafanikio, ukaona huyu Mungu hawezi, ukaanza kuenda kutegemea mizizi, kutegemea tumnyungu tudogo tudogo. Lakini leo ninakutuma, chagua kama juzi nilisema, ukachague Mungu mmoja. Usikuwe furugu furugu, usikuwe fugufugu. Chagua Mungu mmoja, chagua Mungu au chague tumnyungu. Lakini wale tunaochagua Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, basi tumrudishie sifa, sifa, heshima na utukufu. Anastahili kupokea yeye, anastahili kupokea mwana wa kondoo Yesu Kristo Nazareti, aliyotoa uhai wake, aliyoacha kiti chake cha enzi, akakuja kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ili mimi na wewe tupate wokovu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini leo tunasema tuko busy? Umepungukiwa na kuomba, umepungukiwa na kuomba. Hata kwenye kundi unakosa kuingia, kwenye ibada unakosa, umechoka.
Lakini Yesu anakuita leo, simama tena, nyorosha miguu iliyochoka, nyosha magoti aliyochoka, ukarudie mbele za Mwenyezi Mungu. Yeye anawafifia nguvu waliyechoka. Umechoka baba, mama, kijana, wende kwa Yesu, mwambie nimechoka, niongezee nguvu, naye ni mwaminifu. Na tunasikia kwamba hii ndio maana tumusifu kwa fadhili zake, tusema asante. Mara ngapi unaikara na kusema Mungu nasema asante? Mshukuru kwa yale yote aliyotenda. Tulisikia katika neno lilo nimesema waraka wa Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 17. Maneno matatu yafunge moyo wako. Furaheni daima, usali kila wakati, na uwe na shukurani kwa kila hali. Haijalishi uko katika shida, uko katika kilio, uko katika matatizo, uko hospitalini, unaumwa, uko kitandani, lakini mwambie Mungu, hata wewe unabakia kuwa Mungu. Wewe unabakia kuwa Mungu. Ninajua viungo vyangu ni vyako. Wewe ukisema haya magonjwa toweka na toweka, ukinigusa kwa mkono wako ninaona fadhili zako. Usinungunike, kwa maana kwa sasa ungali unaitwa mtasa. Usinungunike kwa sababu ndoa yake inaelekea habaya, lakini tumtegemee Mwenyezi Mungu katika shukurani. Mungu anaonekana katika shukurani, Mungu anashuka. Leo unakubali kumshukuru Mwenyezi Mungu, unakubali kusema Mungu asante, unakubali kumwambia asante kwa kunilinda kwanza tarehe 1 hadi tarehe hizi za mwisho. Leo tumkabidhi mwezi ujayo, tuseme asante kwa yale yote leo tutendea kwenye mwezi huyu mwezi katika tarehe 30, kwanza tarehe 1 hadi tarehe hizi 30. Ni mengi ametutendea. Inawezekana mengi huyaone, lakini tumemuona. Tumeona mkono. Tumeona mkono wa Bwana. Na katika hali yote uko nayo, unakubali leo kusema asante. Unakubali na tuko kitandani kusema asante Mungu. Kwa kuwa hata mimi ningali kitandani, wengi wamekuwa marehemu. Wengi wameshapoteza ufahamu. Jina la Yesu lipewe sifa, mwana wa Mungu. Ninampenda Yesu, maana yeye ndiye alianza kunipenda. Yeye ndiye alianza kukupenda. Akaacha kiti cha enzi, akakubali kushughulika na dhambi, kuwa sadaka ya dhambi. Leo nakubali mama, kijana, binti, kumkaiza uongo wako. Ananiuliza, njoni nyinyi mnaolemewa. Anaita, njoni nyinyi mnaolemewa, nitawarehemu. Kubali Kristo akurehemu. Kubali kusema ninakataa usharati na uzinzi. Kubali leo kuweke mkataba mpya na Mwenyezi Mungu. Umwambie hii tarehe 30 ukaitambue. Ninakubali kurudilia mke wangu wa ndoa. Ninakubali kuacha kumsaliti tena. Ninakubali kuacha kumsaliti mume wangu. Ninamrudilia mume wangu wa ndoa. Ninakubali sitajificha uso wa binadamu, lakini nitaogopa uso wako ee Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuogope uso wa Mwenyezi Mungu. Uso wa Mungu unaona mahali popote. Hakuna sehemu yoyote naweza ujificha. Hakuna sehemu, lakini ujificha binadamu itawezekana, lakini hautajificha uso wa Mwenyezi Mungu. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Yeye ni mwaminifu. Ndiye ameendelea kutuambia tena katika maandiko matakatifu katika siku ya leo, ili tuweze kuwa na furaha. Ndiye aniokoaye kutoka kifo na kunijalia rehema na fadhili. Ndiye aniokoaye kutoka kifo na kunirehemu na kunipa fadhili. Isingekuwa Mungu leo ningeitwa nani?
Ningeitwa marehemu, lakini amenilinda kuanzia tarehe 1 na kufika siku ya leo. Leo unamwambia nini? Leo ninamwambia nini Mwenyezi Mungu? Naamini kwamba anastahili sifa bila kupunguza. Haijalishi uko katika hali ngumu. Ninajua kuna mbago katika changamoto. Inawezekana muda na huyu unaunguza. Inawezekana we ni mgonjwa. Inawezekana uko katika kilio. Kuna kilio, kuna ndugu umekosa. Inawezekana, lakini usisahau kumwambia Mungu, pokea sifa na utukufu na heshima. Maana Mungu ndiye anatoa na ndiye anachukua. Kila mara ninasema neno la mwisho ina Mwenyezi Mungu. Tunachotupasa tunapiganana ili ibilisi asiingilie, asiibe siku zako za kuishi. Hiyo tutaipinga kabisa. Lakini zile siku Mungu yeye ambaye anasema aliyo na mwamuzo, aliyo na neno la mwisho juu ya binadamu, ikisema njoo, hatuwezi tukapinga. Roho wa Mungu tunajua uaminifu wake, tunajua utendaji wake, hakuna isipowezekana juu yake. Lakini wakati naposema inakwisha, wakati umekwisha wa huyu, hatuwezi kumpinga. Yeye ni Mungu, yeye ni mwamuzo, yeye ni neno la mwisho. Tumusifu Yesu Kristo. Leo tumshukuru basi kwa fadhili zake, kwa ulinzi wake, kwa kutuwezesha katika mwezi huyu, hizi tarehe kwanza tarehe 1 hadi tarehe 30. Tumeona mkono wake, tumeona akitusaidia. Inawezekana mwezi huyu haujafanikiwa, lakini usikate tamaa. Inawezekana muda wako hujafika, saa yake itafika. Mwambie, ninajua Mungu wewe ni mwaminifu, matumaini yangu yote nayaweka kwako. Wewe ni Baba, kama vile baba mtoto anavyomtumaini mama yake, anavyomtegemea baba yake, nao mtegemee. Ukisema nina Mungu, nina Baba mbinguni, yeye achoke, yeye aishiwe na nguvu, na tena anatulinda usiku na mchana. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi tukiamini fadhili zake ni za milele, ndiye atuokoaye, ndiye anayenisamehe uovu. Yeye ukimupa uovu na ndiye anakurehemu. Na leo ukiamuru kusema, Yesu, nimechoka, nimetoa, usiangalie umefanya dhambi namna gani. Kila mara ninaukumbusha, nakumbusha na mwingine asiangalie ametenda uzinzi namna gani, amefanya ushirikina namna gani, amefanya uwaje namna gani, ameiba namna gani. Lakini leo nahitaji ufuta jina lake katika vikundi hivyo, vikundi vya uzinzi, vya washarati, vikundi vya makahaba, vikundi vya waongo, vikundi vya jaruzi, ubaguzi, uuaji wa bure. Yesu iko tayari kukupokea na hatakumbuka tena, hatafunika dhambi. Umetoa mimba namna gani? Anahitaji kufanya kiumbe kipya, anahitaji kuoshe, akutakase katika tarehe 30. Leta uovu wako, kubali kutafuta rehema zake. Rehema zake hazipungukiwe, huruma yake inadumu, kwa sababu yeye ni kijito, kijito cha utakaso kisiyokauka, masaa 24 kinatiririka, kinatiririka. Na leo nakuhitaji baba, mama, kijana, binti, usikale kimya, usiendelee kuona ni kawaida, usiendelee kuishi maisha ya uzinzi, maisha ya uongo, maisha ya kiburi na hasira, lakini ukubali kumwambia Yesu, nimechoka. Leo nakubali baba, mama, kijana, binti kumwambia nimechoka, nimechoka na kuliliwa na kupeka tupesa tumbuzi twangu na kuweza kutuma pesa yangu kwa waganga wa kienyeji. Nimechoka, nimekuibia, nimeacha kutolea sadaka majana nilivyosema, lakini waganga wa kienyeji na watolea na mbuzi napeleka, ninajitabisha. Lakini leo ninakutuma murudirie Kristo mfalme wa wafalme, murudirie mwana wa kondo, murudirie akupe uhai, murudirie. Kuna ambao wanatembea lakini wamesha kuwa mauti.
Kwa kimwili wanaonekana, lakini ndani ya moyo ulishakuwa mauti, alishaanza mauti. Jina la Yesu lipewe sifa. Inawezekana ni wewe baba, mama, binti unavyonisikia, unatembea ukisha kuwa mauti, lakini Kristo anakuhitaji leo. Kubali kumrudilia, kubali kuacha uovu, kubali kumwambia ndio Bwana, ninakubali kubadilika. Hii tarehe 30 ninakubali kuweka mkataba na wewe, nimechoka, ninaondoa mkataba wangu na shetani. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Tuna Mungu mbinguni, wewe ambao unamtegemea, twende kumusifu na kusema asante. Fadhili zake ni za milele, anatulinda usiku na mchana. Yeye anatulisha, ni yeye anatuvalisha, ni yeye anatuamsha toa usingizi, anatulinda tunapotoka na tunapokwenda. Basi twende mbele zake tuseme asante kwa yale yote aliyotutendea. Ile sifa na utukufu vizidi kumrudilia yeye, anastahili. Yeye ni Mungu asiyobadilika. Basi naamini kwamba leo ikuwe siku ya shukurani kwa yale yote ametutendea Mwenyezi Mungu katika mwezi huyu na katika yale yote tumeyapitia, lakini tumeona mkono wake, tumeona msaada wake, tulimuita naye akaitika katika changamoto, naye katika shukurani Mungu atazidi kutenda mambo makubwa. Tunapomshukuru Mungu anashuka, lakini katika manunguniko Mungu anajitenga nasi. Mungu apende manunguniko, baba, mama, binti, kijana, unavyonisikia. Mungu apende manunguniko. Manunguniko yanaleta kuangamia. Manunguniko yanaleta kuangamia. Leo tuanze kusema asante kwa Baba. Wewe uanze kuona kama nina Baba wa mbinguni, ukajifunza usema nina Mungu. Tuna Mungu mbinguni. Mungu wetu anafanya kazi masaa 24 kwa 24. Tegemeo letu ni Mungu. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu mimi unatoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Msaada wako baba, mama, kijana, watoka wapi? Unatoka kwa waganga wa kienyeji? Unatoka kwa fedha? Unatoka kwa fedha? Unatoka wapi? Tegemea Mungu ambaye anaishi milele. Usitegemee binadamu, usitumaini binadamu. Binadamu atakufa, kuna siku atakufa, kuna siku utaenda utakuta amekufa. Lakini mtegemee Mwenyezi Mungu. Mungu wetu anadumu milele. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu anaoishi. Tumusifu Yesu Kristo. Basi haya machache akusaidie kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu katika siku ya leo. Mungu wetu mwaminifu, naamini kwamba naomba Roho wa Mungu akujaze neema na uelewe vizuri na ujue muhimu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunamrudisha shukurani Mungu wetu wenye nguvu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo? Basi naamini kwamba mtoto wa Mungu umebarikiwa katika neno hili. Endelee kujenga na ukuinua tena na kujua maana ya shukurani. Katika shukurani milango inafunguka, kamba zinakatika, kuta zinaanguka, Mungu anaonekana. Amina. Na wakati ni wakati wa kwenda kumlilia Yesu. Twende kusema asante kwa yote ametutendea mwezi huyu wa sita. Tuseme asante. Tumeona uwezo wake na utendaji wake, na tumuombe tena yeye asimamie mwezi tena tutakapoanza kwa fadhili zake mwezi wa saba. Tunaenda kuinua wale wagonjwa. Inawezekana muda na saa ya utikisike, unateswa na magonjwa ya tumbo. Weka wewe kichwa juu ya huyo mgonjwa, weka mkono kichwani mwake, mkono wa kulia kwa ishara ya imani, muwekeye mahali popote kwa yule ambao uko pamoja na mtunza.
Wewe unaoweza ujiwekea, jiwekee basi. Haijalisha utikisike. Kwa imani weka mkono wako kifuani na useme, nina imani na damu ya Yesu. Damu ya Yesu niponye na irehemu. Damu ya Yesu kateketeze yaliyo ndani ya mwili wangu. Shetani akaachilie afya yangu, achilie kwa damu ya Yesu. Anza kuomba, mtoto wa Mungu, mahali ulipo. Anza kutamka juu ya afya yako, juu ya ndoa yako. Mwambie Ibilisi akaachilie ndoa yako. Kakaribishe Yesu ndani ya ndoa yako. Achilie watoto wako wa kiume na kike. Achilie kabisa. Achilie uchumi wako. Achilie kampani yako. Achilie elimu yako. Tunaenda kuomba kwa ajili ya magonjwa ya sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya visukari, magonjwa ya kifafa, magonjwa mapepo kateketezwa yaondoke, mapepo toka kaburini, kutoka baharini, kutoka chooni, kutoka milimani, akatoke ndani yako. Anavyosikia sauti, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana wa kondoo, damu yenye nguvu na mamlaka, ni damu yenye uwezo. Tunaenda kuomba. Weka mkono mahali pale unaumia. Wewe ambao ni mtasa, wewe ni mjamzito, weka mkono wako tumboni kwa imani, umtumaini Yesu na umwambie sina mwingine bila wewe.
Sabuni zote.
Wewe tumbo ikinauma katika muda na saa hii, amuru kwa damu ya Yesu tumbo isimame. Amuru kwa damu ya Yesu tumbo isimame. Vidonda vya tumbo vikakauke, vikakauke kwa damu ya Yesu. Vidonda vya kasa vikakauke kwa damu ya Yesu. Vidonda ambavyo aliyo na vidonda kikuwa na kisukari ambavyo havipone vikakauke kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Damu ya Yesu kadondoke, ni damu yenye nguvu na mamlaka, ikaponye mishipa yako, ikaponye mifupa yako, ikaongeze damu yako, iongeze damu yako, ikaguse ziwa lako, ikaguse jisho lako, kichwa chako, kiuno chako, mgongo wako. Na shukurani kamurudilie Mwenyezi Mungu, utukufu kamurudilie Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Haijalishi na karibia kuelekea kufanya operation, upasuaji, huko hospitalini, huko napumulia katika mipira, lakini ninajua Mungu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Basi tumwachilie Yesu atembee. Mwambie Yesu, nitembelee. Tembelea ndoa yangu, familia yangu, tembelea uchumi wangu, biashara vyangu. Mwambie tembelea wajirani wangu, wafanyakazi wenzangu, mahali popote unaomhitaji Yesu. Na tunaenda kusema tena asante kwa ulinzi wake.
Damu ni dawa.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako, tunasema asante Baba kwa wema wako na fadhili zako. Tumekuona katika mwezi huyu wa sita, tunakushukuru na kwa yale yote ambayo tumeyapitia, lakini tumeona kama wewe ni mwaminifu, umekuwa mfariji wetu, na katika shida na changamoto na katika kilio, Baba tumekuona, tumeona ukitufuta machozi, ukitusimamia. Tunasema asante kuanzia tarehe 1 na hadi tarehe 30. Ni kwa fadhili zako, kuna ujanja tulitumia. Tukubali tusema asante kwa wema wako Baba. Tukubali unganisha sauti zetu na sauti za wamalaika, wamalaika na watakatifu mbinguni ambao wanakushukuru masaa 24 kwa 24. Tukubali tukusifu, tusema asante. Unastahili pokea shukurani, sifa na utukufu ni vyako Mungu, bila kupunguza. Wewe Mungu keti katika kiti cha enzi, Tumeona mkono wako, tumekuona, tumekulilia mwezi huu, tumeona ukitembea pamoja nasi, tumeona ukitufuta machozi, tumeona msaada ndani ya watoto wako. Tunasema asante Baba, tunasema asante Mungu wetu mwaminifu. Asante, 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 asante kwa wema wako, asante kwa wale ambao uliwaponya, asante kwa wale utakapowaponya, asante kwa wale wote umeyatenda, umewainua katika kiroho, umewavuta tena, umewakumbusha neno lako Bwana. Tunasema asante, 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 asante kwa fadhili zako, asante katika siku ya leo, asante katika tarehe hizi siku 30 ambazo umetembea pamoja nasi. Asante, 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 asante. Hakutuachilia kamwe, hata changamoto ilipokuja tumeona mkono wako, tumekuona Baba umesimama pamoja nasi. Wewe ni Mungu Baba, asante Mungu wetu. Unaitwa Jehova Jire, unaitwa Shalome, unaitwa Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Wewe habadilike, wewe ni Alfa na Omega. Masikarakasaka rikasi korokosi maratata korokotikisirikata korokosoko. Tunakushukuru mwana wa kondo, tunakushukuru, tunashukuru fadhili zako, tunashukuru damu yako, tunashukuru rehema yako, tunashukuru uponyaji wako, tunashukuru, tunashukuru, tunasema asante, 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 asante mwana wa kondo, asante kwa yale yote umeyatenda, asante yale yote umetendeka kwa jina lako, asante ukata minyororo, asante ukata kamba, asante ufungua watoto wako, asante Yesu, asante, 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 asante. Tunasema asante tangu tarehe 1 tumekuona na tumefika tarehe 30 ukikuwa pamoja nasi mwana wa kondo. Asante Roho wa Mungu, Roho mwenye nguvu, asante Roho mwaminifu, asante Roho wa Mungu, asante kiongozi, asante mwalimu. Tumekuona ukifundisha, tumekuona katika neno lako, tumekuona ukitenda makubwa na maajabu. Asante Roho Mtakatifu, wewe unawaelewesha watoto wako. Asante Roho mwaminifu, asante, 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 asante. O masakasiko mikasika kasako rimakasaka ramakasaka rimakasaka sika rimakasaka raka rimakasaka rakasaka. Asante Roho Mtakatifu, kiongozi mwema, msaada wetu, msaada kutoka juu kwa Baba. Asante Roho wa Mungu, tumetembea pamoja na wewe tangu tarehe ya kwanza hadi tarehe 30. Tunasema wewe ni mwaminifu. Asante, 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 asante Mungu kwa yote umetendea. Umetutendea tunayoyafahamu ndio tusiyoyafahamu. Umetendea ndugu zetu wa kiroho, umetendea familia zetu, umetendea familia zetu, umewatendea yale yote wanayoyafahamu na yale wasiyoyafahamu. Ninasema asante kwa upande wao, ninasema asante kwa wale umewaponya, asante kwa wale umewaokoa, asante kwa wale ambao umewapa wokovu, kwa wale ambao wamekufahamu katika mwezi huu, wamekubali kukufuata, wamekubali kubadilisha maisha yao. Asante, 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 asante. Utukufu na heshima ni vyako, hatupunguze sifa na utukufu vikurudilie Mungu wetu, unaotawala unaoketa kiti cha enzi. Wewe Mungu na shala kasi marakasi rimakasa ramarakasi rimakasa ramakasi. Unatosha Mungu wetu, unatosha Jehova, unatosha Mungu wetu. Tumeona fadhili zako. Asante Jehova Jire, asante Mungu wetu, asante, asante, asante. Basi Baba, ninaleta walio wagonjwa katika muda na saa hii. Tazama, wameshika mahali pale naumia, wameshika wengine wamewekewa mikono. Bwana, ulisema msaada wetu utatoka sehemu nyingine, msaada wetu natoa kwako Bwana Yesu. Angalia mama huyu anakuhitaji kwa ajili ya tumbo lake, anakuhitaji kwa ajili ya maumivu makali ndani ya ziwa lake. Bwana, usinyamaze kimya. Ninajua uwezo na utendaji wa damu yako Bwana Yesu. Ninaitumaini damu ya uponyaji. Achilia damu moja, hata tone moja ikidondoka juu ya tumbo lake, magonjwa madonda dakauka, magonjwa tena ya mama huyo mwingine anaoteseka, mgonjwa huyo, mgonjwa wa kisukari, vidonda ambayo inamutesa, magonjwa ya presha. Bwana usinyamanze kimya, tembea Bwana Yesu, tembelea walio wagonjwa, tembelea wanaoumwa, tembea walio hospitalini, tembelea walio kitandani ambao wako hoi, tembea Bwana Yesu, wako wanaomba pamoja nami muda na saa hii Bwana ukaonekane, ukaonekane, magonjwa gatulie, Magonjwa gatulie, achilia magonjwa ya tumbo, magonjwa ya stoma, madonda ya tumbo akakauke, akauke ndani ya mama, vidonda hivyo vikaachilie, vikakauke, vikaweze kukauka, vikaweze kuungana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vidonda vya kansa vinakauka, vidonda vya kisukari vinakauka, vinakauka, vinakauka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu unganisha mishipa, Yesu unganisha minofu, unganisha Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu. I command you Jesus. I rika sikoroko saka rimasaka ranaka siroko saka. I command you Jesus Christ. Ninakuhitaji katika muda na saa hii. Tembea ndani ya mahodi, hodi baada ya nyingine, tembea ndani ya nyumba, nyumba baada ya mwingine, usipite hata mmoja, usipite mama huyo anakuhitaji, usipite kijana huyo, binti huyo anakuhitaji, anahitaji watu ya maumivu. Angalia mgongo mnaumwa, angalia naumia mikono, nyosha miguu yao, nyosha viuno, migongo, unganisha mishipa, achilia damu ipite, muongezee damu, anahitaji ongezewa damu. Tawala anaongojea operation, anaongojea upasuaji. Yesu usinyamanze kimya, wewe ni mwaminifu mwema, wewe ndio msaada wetu, hatuna msaada mwingine. Mkono wako unaponya, damu yako inaponya. Ninaishuhudia Bwana, ninajua utendaji wa damu yako, ikadondoke, idondoke, ikadondoke. Asante, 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 asante Bwana Yesu. Endelea kutembea, endelea kumgusa mama huyo, endelea kumfuta machozi, endelea kumrudisha hali ya kwanza. Magonjwa ya kansa, yule ambaye ameshika ziwa yake, aliyo na magonjwa ya kansa, ameshika ndani ya kizazi chake, anatoweka kwa damu ya Yesu, anatoweka. Magonjwa ya ukimwi, ukimwi unakimbia, masika, makasako, makasika, makasako, ukimwi unakimbia, magonjwa ya kansa yanateketezwa. Ninatangaza ushindi ndani ya damu ya Yesu, ninatangaza uponyaji ndani ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu. Asante, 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 asante Bwana Yesu. Magonjwa ndani ya mguu huo teketeza, magonjwa ya kichawi, anaosikia masumbufu ndani ya mwili wake, vitu vinatembea kama nyoka, vinateketezwa. Shetani unaangamia, shetani unaangamia. Ninatia chumvi ndani ya maji ikakuwe nuru, kamba zinakatika, kamba zinakatika kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante, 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 asante Bwana Yesu, asante katika muda na saa hii. Endelee kutembea, kuta zinaanguka, milima inaanguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante, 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 asante. Endelea kuwagusa na kuwapa, endelea kuwagusa na kuwapaka mafuta, endelea kuwagusa Bwana Yesu na kuwaponya. Wasimamishe walio katika wanapumua katika mipira, mipira inaondolewa, mipira inaondolewa, waanze kupumua. Wasiosimama wasimame, waliokuwa na rara wasitembee, waliokuwa naumia maumivu akaachilie kwa damu yako Yesu. Utukufu na heshima ikurudilie. Asante, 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 asante. Utukufu ni wako, utukufu ni wako, shukurani ni vyako. Asante, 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 asante. Endelea kuomba mtoto wa Mungu, kuna uponyaji, kuna kufunguliwa, kuna ushindi ndani ya damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kuita. Asante Bwana Yesu, asante. Ninawaweka wajazito, ninawaweka wanaoitwa watasa, usinyamanze kimya. Bwana gusa tumbo zao, Bwana gusa kutabakasaka makasakoroku rimakasaka ramakasirikarakako. Bwana, iliyofungwa ikafunguliwe, iliyofungwa ikafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na pepo tena zikakimbie ndani ya mama huyo, familia hiyo. Pepo toka baharini, pepo toka kaburini, unaondoka, unateketezwa kutoka milimani, kutoka baharini, kutoka chuoni. Ondoka ndani ya mama huyo, ondoka ndani ya mtoto wa Mungu, ndani ya mtoto wa kiume na kike, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante, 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 asante Yesu, ni utukufu wako. Asante, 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 asante. Tawala leo nahitaji amani ya ndoa, ameshika pete yake, ameshika chete cha ndoa. Yesu, usinyamanze kimya, tembea tukuone ndani ya ndoa hiyo, tembea tukuone, mtoto anakuhitaji. Asante, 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 asante. Leta amani Bwana, tawala wasafiri, wasafiri na vyombo. Tunanyunyuzia damu yako Bwana Yesu, tunafunika kwa damu yako mabarabara, tunafunika vyombo vya ndege, tunafunika matreni, mabasi, tunafunika magari, tunafunika watembea na mabaskeli na miguu kwa damu yako Yesu. Asante, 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 asante. Tembea nao Bwana, tembea nao Bwana, safiri pamoja nao kama ulivyosafiri na wana wa Israeli. Hawataweza bila wewe. Wewe unatosha Mungu wetu, Mungu wenye nguvu na mamlaka. Sifa na utukufu ni Wewe Mungu wetu natawala. Asante, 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 asante Bwana Yesu. Usisahau nahitaji uchumi, usitawala nahitaji umrudishe miaka iliyoliwa na nzige na madumudu, ukawasaidie Bwana kampani yake, mrudishe yale aliyopoteza. Bwana una uwezo, tawala waliokata wanahitaji, wanahitaji Bwana uhamishaji, wanahitaji Bwana visa, wanahitaji Bwana usinyamanze kimya, wanahitaji Bwana usaidie wakimbizi, usaidie wakimbizi katika mataifa tofauti. Yesu umekuwa mkimbizi, unajua hali ya ukimbizi, usiwaachilie kamwe. Kwa uwezo na baraka zako, na waweka mikononi mwako, wafungulie mlango, wasaidie, waingilie mashida zao kwa msaada wako Bwana. Unatosha Yesu. Asante kwa wale umewaponya, asante kwa wale unaenda kuwatendea mema. Wewe ni mwaminifu, utukufu na heshima ni vyako hata milele na milele. Amina. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na sahi. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi naamini Mungu ni mwaminifu. Usinyamanze kimya. Nilisema kila mara na leo nasema, ujumbe unaopokea usipakie wewe peke yako. Mukabidhi ndugu yako, mfanyakazi mwenzako. Mukabidhi kwa njia ya status au njia ya WhatsApp, email, Facebook, ili kila mmoja asiseme haujamwambia habari ya Yesu. Mwambie habari ya Yesu angara naishi, ili kila mmoja abadilishe maisha yake, kwa kuwa sisi ajijengee nyumba yake mbinguni kwa kutenda mema, kwa kubadilisha na kwa kuwa na huruma, kwa kubadilika, kuacha uovu. Basi mtoto wa Mungu, wewe unaoambiwa ni wewe unaosikia. Na kuna wengi wanatamani kusikia ujumbe huu, lakini hawana nafasi ya kuusikia. Kuna wakati itafika watatamani kuupata, lakini hawataupata wakati muda ukiisha Mungu aliyoweka. Basi usisahau kama Mungu anakupenda, nami pia ninakupenda. Ninakutakia kila heri katika shughuli zako. Mungu akubariki, na tutazidi siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda au akiruhusu. Kwa heri mtoto wa Mungu.